Harmonize atakayependa kumwalika kwenye harusi yake atafikiwa na kadi kokote alipo.
Wacha we.
Haina haja kufuata kokote alipo. Na Harmonize kwani asioe? Yuko kwenye mikono ya mtu ambaye anajua dini, kwani asioe? Mimi nilimwambia tangaza kuacha pombe, umeona katangaza kuacha pombe. Tangaza kuacha zinaa, katangaza zinaa. Huwezi kuwa na mimi alafu unafanya vitu kinyume na amrisha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiwezekani.
Kabisa.
Alikiba huyo hapo kanyooka. Nimwambia sasa hivi, nimwambia Alikiba oa. Na hivyo hapa nimepata M-card hawa sasa naenda kumlazimisha saizi. Oa, swala la kadi niachie mimi.
Kwani Mwijaku Alikiba ishatoa talaka kwa mkewe?
Haijalishi, sisi si Muislamu, awe ametoa hajatoa anaruhusiwa mpaka watatu. Kwa hiyo haijalishi amempa talaka hajampa, sisi nataka aoe. Na hali ataoa biidhnillah. Yaani kwa maamuzi ya Mwenyezi Mungu ataoa. Kwenye swala la kadi, M-card wanasimamia. Imagine nyinyi waandishi mnaalikwa kwenye mkasri wake wa Mikocheni, heka 8 bilioni, jumba lile bilioni 1.3, heka 8, nyumba lipo Mikocheni. Jiulizeni kalinunua bei gani? Imagine mnakuja kumuona mke wa Alikiba anaingia kwenye jumba la heka 8. Mtajisikiaje na nyinyi mmepewa mwaliko?
Sasa tuliona Khaligraph alikashifu lile jengo, alikuposti na akakashifu kwamba mjengo wake ni mkali kuzidi ule.
Sasa aonyeshe. Unajua kunaweza kuwa kuna nyumba unaweza kuwa umepanga alafu ukasema nyumba yako. Lile mfalme ni jumba lake. Bilioni 1.3. Sio hela ya masiara hiyo. Bilioni 1.3. Lile ni jumba.
Khaligraph anajenga Mwijaku.
Sasa anajenga, sisi tunazungumza swala la nyumba. Kujenga hata wewe unajenga. Hapa kuna waandishi ajenge hata kiwanja. Swala la kujenga lingine na swala la nyumba kukamilika ni mambo mawili tofauti. Mmoja mata? Hayo ni vitu viwili tofauti. Yaani kusema hakuna Mtanzania asema mimi sina site. Kuna Mtanzania ana site. Kila mtu niko site, niko site. Sasa unayo? Lile jumba limekamilika. Imagine mke wa mfalme Alikiba anaingia pale. Alafu nyinyi mnapia mialiko kupitia M-card. Mtajisikiaje? Unafika pale unaingiza QR code unaingia ndani. QR code, how can you feel?
Mwijaku, umekuwa ni mtu ambaye unapambania sana masuala ya dini na tunaona jinsi gani ambavyo unavyoitafuta pepo yako, lakini kuna kauli moja Baba Levo alizungumza akasema kwamba ana machafu yako mengi sana, akiamua kuyazungumza mke wako anaweza akashindwa kustahimili na ndoa yako ikavunjika.
Kabisa, naitafuta pepo. Kabisa. Hana machafu yangu yoyote anayojua, na mke wangu anamjua yule kama mwehu tu. Ndio maana hawezi kumsikiliza. Kwa sababu mke wangu anajua miongoni mwa watu ambao wamekosa akili, wehu hawajitambui, yeye ni mmoja wapo Baba Levo.
Anasema na video zako ambazo unacheza na watoto wa kike.
Hana video yangu hata moja. Hana video yangu mimi hata moja. Mimi najiheshimu wewe. Mimi nimesimama kwenye ndoa yangu, nimenyooka. Hapa miaka ya nyuma mili watu walijaribu kunichafua. Oh, umemzini fulani, umemzini fulani. Umesikia hukumu iliyotoka. Sihusiki. Kwa hiyo ni mbinu za watu kunichafua na ndoa.